Ndani yako tumaini la utukufu. Jina la Bwana libarikiwe. Fundisho la kijivujivu, jina la Bwana libarikiwe. Mungu hawezi kuwa ndani yako na bado ubaki duniani.
Amen.
Ni kweli sio kweli?
Yes, sir.
Hiyo ni kweli Bwana.
Fundisho la kijivujivu linasema hakuna aliyemwona Mungu akaishi, hata huyu hana andiko.
Nalo.
Hana andiko. Haya, sikiliza Bwana kwa sababu nini nasemaga? Biblia saa nyingine imeweka kwa watu mbalimbali, wengine wa kuingia na wengine wa kufanya nini? Lakini maneno ya Bwana Yesu akasema, mkiniamini mimi. Akasema mkiniamini mimi. Sawa? Tunaenda hatuendi?
Nenda.
Mkikaa ndani yangu, maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtafanya nini?
Tendewa.
Mimi nitamwomba, sitawaacha yatima, nitawaletea mfariji mwingine. Si Biblia hiyo hiyo? Si Biblia hiyo hiyo?
Ni kweli.
Nitawaletea mfariji mwingine, ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, bali ninyi mtapokea, maana atakaa ndani yenu hata ukamilifu wa dahari.
Amen.
Unajua Biblia ni ufunuo.
Yes, sir.
Sawa jamani?
Amen.
Kuhubiri Biblia ni nini?
Ufunuo.
Na inahitaji umpate roho yule yule aliyeiandika.
Amen.
Na mimi upate roho yule yule aliyefanya nini?
Aliyeandika.
La sivyo utapotea njiani.
Amina.
Hiyo ni kweli.
La sivyo utapotea wapi?
Njiani.
Njiani.
Utapotea njiani.
Hallelujah.
Unapotea kabisa kwa sababu hapa kuna wanaosema hakuna aliyemuona Mungu. Na anasimama ananukuu kweli. Lakini napolisoma hili kwamba Roho wa Mungu, Biblia inasema nitaomba Baba atawapa mfariji mwingine ambaye ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, lakini ninyi mtafanya nini? Kwa maana mnamjua.
Amen.
Kwa maana mnamfanya nini?
Mnamjua.
Na mnamjua kweli. Ndio maana naweza nikakiri kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Wangapi wanamjua huyo Roho?
Hallelujah.
Ehe, kuna watu wakisikia na hapa kichaa kweli kweli. Lakini baada ya kunena hilo, shetani alikuwa anapiga kelele kama nguruwe aliyekanyagwa kichwa. Sasa hivi kimya. Anasema kumbe tunadanganywa. Ndiyo. Wajinga ndio wadanganywao. Biblia inasema wajinga ndio wafanyao nini? Wadanganywao. Mimi sio mjinga wa kudanganywa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Tuangalie katika elimu juu ya pepo. Kifungu cha 201 na 202. Bwana anasema, he said with him them time,
Yeye alisema katika kipindi cha wakati huo,
for he had one scripture in the Bible
kwa kuwa alikuwa na andiko moja katika Biblia
that he could stand on.
ambalo angaliweza kusimamia.
For David, a man that backslid later,
Kwa kuwa Daudi mtu aliyerudi nyuma baadaye,
but he was saved.
lakini alikuwa ameokoka.
But the prophet under the inspiration of God said,
Lakini akiwa ni nabii chini ya upako wa Mungu alisema,
I will not leave his soul in hell,
sitakuachia kuzimu nafsi yake,
neither will suffer my Holy One to see corruption.
wala sitamtoa mtakatifu wangu auone uharibifu.
Amen.
And he knoweth
Naye alijua
3 days and night that the body was set in corruption.
siku 3 usiku na mchana ya kwamba mwili huo ungeanza kuoza.
Hallelujah.
And God had done said to the prophet,
Naye Mungu alikuwa tayari amemwambia nabii
he will not see corruption.
hataona uharibifu.
Amen.
Kwa hiyo Daudi aliingia katika roho, mtu aliyerudi nyuma. Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Mungu anaweza kuruhusu urudi nyuma, lakini bado anajua ni mtu wake.
Ndio.
Amina.
Daudi alirudi nyuma, lakini akasema sitauacha mtakatifu wangu auone nini? Uharibifu, mwili wa mtakatifu wangu.
Amina.
Alikuwa ananena juu ya mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
He took God's words.
Yeye alichukua neno la Mungu
He did fight Satan every time on the defeat death,
akamshinda shetani kila wakati. Kila wakati kwalo alishinda mauti
on the word of God.
Amen.
kwa neno la Mungu.
Hallelujah. He defeated death.
Haleluya. Alishinda mauti.
And when they killed him and he died, he sinned, my sins, and he was sin upon him.
Wakati walipomuua naye akafa, mwenye dhambi, dhambi zangu na zako zilikuwa juu yake.
He went down.
Amen.
Shuka,
He can see him knock at that door there.
Hallelujah.
naweza kumwona akipiga hodi mlangoni pale.
And them lost soul come out and said,
Ndipo hizo nafsi zilizopotea zikatoka na kusema,
where who you were?
Yeah, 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 yeah.
je, unani wewe?
Alichukua neno akashinda magonjwa.
Hiyo ni kweli.
Yesu alichukua neno akafunga vinywa vya simba. Yesu alichukua neno akashinda kanuni za imani.
Yes, sir.
Na tumwambia leo tukichukua neno tunashinda magonjwa. Tukichukua neno tunashinda kuzimu.
Glory.
Tukichukua neno tunashinda mapepo.
Amen. Hallelujah.
Tukichukua neno tunashinda kila falme na kila mamlaka.
Ndio.
Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Akaenda kuzimu. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Alipobisha kuzimu, haikuwa kubisha hivi, aligonga teke.
Yeah.
Jina la Bwana barikiwe. Kila pepo alikuwapo shetani. Wakati shetani alipomuua Yesu, shetani aliita mapepo yote, akawa na jubilei kule kuzimu. Tungeita nini?
Jubilee au sherehe.
Au sherehe, wanafurahia karamu yao.
Karamu.
Yule aliyekuwa anafufua tumemfanya nini? Tumemuua. Yule alikuwa analisha watu 5,000 tumefanya nini? Tunamuua. Yule alikuwa anabadilisha mafundisho leo ikiwa watu wangu huko wahubiri, tumefanya nini? Tumemuua. Tumeshinda. Pepo wangu umefanya kazi, pepo wa kiburi umefanya kazi, pepo wa mauaji umefanya kazi. Akiwa katika kuongoza akasikia ka, ka. Open the door. Shetani akufungua akaanza kutetemeka. Hajakaa saa Yesu akapiga teke. Ila anapiga teke ule mlango. Jina la Bwana libarikiwe. Aka ule mlango akakutana na shetani mlangoni. Chini. Shetani anaanza kutetemeka mbele ya mapepo wake. Mkubwa anaanza kutetemeka mbele. Sasa mkubwa akitetemeka, wale wadogo inakuwaje? Mapepo ya uongo yakaanza kusema sasa kama mfalme wote wanatetemeka mbele ya huyu mtu alikuwa anaambiwa hapa, sasa sisi wadogo wakatetemeka zaidi. Akamwambia give me key.
Hallelujah. Hallelujah.
Na kabla hajasema kuzimu ilianza kumuuliza who are you?
Unani wewe?
Yaani mapepo yalianza kuuliza wewe ni nani kwanza?
Ehe.
Sikiliza Yesu kitu alichojibu. Na leo shetani anataka kuelewa wewe ni nani. Lazima ujitambulishe.
Amen.
Je, Baba barikiwe.
Amen.
Lazima ujitambulishe. Mganga anajitaja mimi ni medical assistant. Mchungaji anajitaja mimi ni mchungaji. Kila mtu anajitaja, anajitangaza kwa fani yake aliyo nayo. Na leo lazima ujitangaze wewe ni nani. Yesu aliuliza hilo swali akasema, akajibu, anajibu hivi.
Amen.
He said, why didn't you listen to Enoch?
Akasema, mbona hamkumsikiliza Enoko?
Why didn't you say listen to this other prophet that he preached?
Mbona hamkuwasikiliza wale manabii waliohubiri?
They was condemned.
Walihukumiwa.
I am the son of God that once I lived.
Amen.
Mimi ni mwana wa Mungu ambaye wakati mmoja nilikuwa hai.
Naam.
Kwa shetani lazima akuulize.
Kamona.
Hata kama unatoa pepo, shetani lazima afanye nini?
Kuulize kwanza.
Ukikanyaga ardhi ya watu lazima akuulize wewe ni nani. Ndoa zinapofungwa lazima kuna kitu kinachoitwa jitambulishe.
Ndio.
Tujue tunaongea na nani. Familia zikikutana kuna kitu kinachoitwa nini? Kitambulisho.
Tambulishe.
Na kitu ambacho shetani.